Okay, karibu tena msikilizaji hapa. Nafikiri kulikuwa na swali hapa kuhusiana na maji.
Kulikuwa na swali hapa kabla tuende mapumzikoni kuhusiana na maji, mradi wa maji kule Vanga.
Eh, Though lilikuwa limevunjwa vunjwa hilo swali lakini eh,
Kwa halieleweki eleweki. Sasa sijui kama Mr. Governor ubingwa umemuelewa, kuna mradi wa maji kule Vanga.
Nimeweza kumwelewa vizuri kwa sababu unajua uzuri ni kwamba katika hii kaunti mimi nafahamu
Naam.
mm,
vijiji na kila kitu ambayo iko kule mashinani.
okay.
Na hii sehemu ya Magangani pale Vanga nimemwelewa kwa sababu unakumbuka kwamba tuna barabara pale mpya ya lami ambayo imetoka Lungalunga mpaka Vanga.
Mm, mhm,
Okay.
Kwa hivyo wakati yule contractor alipokuwa anatengeneza ile barabara, kuna mfereji pale ambao ulikatwa wakati ule ambao alikuwa anatengeneza ile barabara, na kawaida ya sheria ni kwamba yeye kama contractor wa barabara anapaswa tena kugharamia kutengeneza huo mradi wa maji aurudishe katika hali ile ambayo ya kawaida. Na kwa sababu alichelewa kufanya hivyo, tumetafuta kandarasi mwingine ambaye ataweza kutengeneza hiyo maji ya sehemu hiyo ya Magangani.
mm,
Mhm.
Na katika hapa sehemu ya Kwale, manake pia amezungumzia mambo ya mji wa Kwale.
mm,
Mji wa Kwale unahudumiwa na maji kutoka Marere,
Mhm.
mhm,
na hivi sasa kuna mradi mpya ambao tunashirikiana na Benki ya Dunia wa gharama ya zaidi ya milioni 429 ambao tunatoa laini nyingine mpya kutoka Marere hadi mji huu wa Kwale na viunga vyake.
Mhm.
Na hivi sasa mradi huo unaendelea kutekelezwa. Kuna tangi kubwa inajengwa hapa karibu na hospitali na kuna laini mpya ambazo zinaendelea kutengenezwa ili kuboresha huduma za maji katika mji huu wa Kwale.
mhm,
Kwa sababu pia Kwale hii tumeipandisha daraja, imekuwa manispaa. Kwa hivyo kuna miradi mingi ambayo tumeweza kushirikiana na mashirika ili kuinua hadhi ya mji wa Kwale Town.
mhm. Alright. Mheshimiwa umetaja chanzo cha maji cha Marere na licha ya kuwa na hiyo baraka hiyo ya chanzo cha maji, mpaka sasa hivi kuna wakazi pale wa ni Tsimba Golini,
Hapa hapa tayari.
ni hapa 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 ndo Tsimba,
Ndio hapa hapa.
Hii ndio ward ya Tsimba Golini.
yeye ndo Tsimba hii.
Tuko hapa.
Kwa hivyo
Ndio hapa nimeelezea sasa kwamba
Eh.
tunaboresha, kuna laini mpya ambayo tunatengeneza kutoka Marere ya zaidi ya milioni 426 ambayo sasa itakuwa inahudumia hapa mji wa Kwale na viunga vyake.
kutoka Marere, aha, mji wa Kwale, aha,
Okay.
Viunga vyake ikiwa Golini, Ziwani, Simba na sehemu zingine.
Golini,
Na hapo Simba pia kuna chemichemi zingine ambazo tumezigundua katika sehemu ya Bububu, ambao pia tumeleta laini nyingine mpya na tunaendelea kuiboresha.
mm. Alright.
Unakumanya bububu pia.
Haya.
Labda ni mradi ambao labda ni mradi ambao utachukua muda gani mheshimiwa, ndo
Mheshimiwa.
Okay, yeah.
ili mkazi aweze kuwa na tamaa. Unajua sisi binadamu ukiambiwa basi utapata kitu ni lini ndakipata lini mimi?
Kwa mfano huu mradi ambao umeanzia hapo Marere mpaka hapa mji wa Kwale ni mradi ambao pengine kwa hii miezi 6 ijayo utakuwa umekamilika, kwa sababu kuna treatment works mpya zinatengenezwa, kuna line mpya inaletwa, kuna tangi ambayo inajengwa, alafu na mifereji mingine mpya ambayo inasambazwa katika mji.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nafikiri ndani ya miezi 5 6 itakuwa imekamilika na wananchi wanaufaidi.
Mm.
Kabla ya kura utakuwa umezinduliwa.
Wakati ukikusanya kusanya kwenda zako
Mm. Utakuwa wazinduliwa.
Wakati huo sasa nao utakuwa umemalizika.
da ni hapo uende, alafu iwe bado hujamalizika. Sasa mheshimiwa, sasa tutakupata wapi?
Na msakama huyo huyo.
Unajua sasa hautakuwa na shida kwa sababu sasa Mheshimiwa Fatuma Achani anaufahamu
Msakama huyo huyo.
Mm.
Oh.
pia atauendeleza.
Ah.
Okay.
Ah, huyu anakwenda pale patamu.
So kazi inaendelea tu.
Ah.
Twenzetu upande huu, sio?
Mm.
Kwenye laini ya simu 0798 995 995, sema nasi.
Salamu hello.
Habari za asubuhi.
Salama sana.
Njema njema.
Salama. Mimi bwana, leo nashukuru niko huku Msambweni, naitwa Omar Mambo.
Aha.
Karibu sana mambo.
Sasa kidogo leo nataka nimuulize bwana Mvurya kama gavana wetu.
Eh.
Je, ikiwa mimi mzee niko hapa na yeye ni msomi, ikiwa mtoto wangu amekwenda shule Ukifanya hivyo amerudishwa kulingana, walimu wanapanga mitihani kila wiki, mitihani kila wiki, mitihani, na haifanywi mitihani ile bila pesa. Na ninyi walimu na wasomi ndio mnasema watoto wasikae nyumbani. Mimi mwenyewe, yeye mwenyewe mtoto amekwenda bila kula chochote, leo anarudishwa, manake hana shilingi 100 ya mtihani, na kila wiki walimu wanapanga mitihani. Sijui bwana gavana hapo unanielewa. Kama una uwezo wa kuchukua mwanafunzi kumpeleka India, hawa wa 200 kila siku walimu wanapanga mitihani, na mimi mzee sina pesa, nataka mtoto wangu asome, na kila siku anarudishwa, kila siku anarudishwa.
Okay. Aya.
Je, unataka mimi gavana nifanye nini?
Aya, so
Na unawaelewa vipi kama gavana wetu hawa walimu wanaopanga mitihani ya kila siku? Nasikia uchungu mpaka natetemeka bwana Salimu na PPO siwezi kuongea.
Pore pore. Pore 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 pore.
aya, pole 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 sana.
Pore.
Pole, hisia mzee zinampanda huyo. Pole sana. Mheshimiwa Gavana, sijui kama unalizungumziaje hilo swala watoto kurudishwa nyumbani kila uchao.
Nafikiri ni shule za msingi.
Okay, kwanza nafikiri nataka kumshukuru sana mzee Omar Mambo kwa maoni na swala hili ambalo amelileta kwangu.
Mambo.
Nafikiri sijui kama ni shule ya msingi, maanake vile amelizungumzia ni kama ambaye ni shule ya
Shilingi 200 200 nafikiri inakaa msingi.
Ni shule ya msingi ya.
msingi.
Amesema hajakula kitu, ameenda na amerudishwa.
Lakini wito wangu kwa ujumla ni kwamba mara kwa mara Wizara ya Elimu huwa wanatangaza kupitia waziri wa elimu wa kitaifa kwamba wanafunzi waweze kubaki shule na hizi malipo za kiholela holela ziweze kupigwa marufuku. Kwa hivyo nafikiri swala muhimu hapo ni kuwashauri tu walimu wakuu na waratibu wa shule na wasimamizi wahakikishe kwamba wakati wanatoza ada kama hizi wawe pia wanahusisha wazazi, ndio mzazi asione kwa ghafla ameambiwa apeane 200 ama 100 ambayo haielewi. Kwa hivyo wakati wowote ambao wanafanya maamuzi, wafanye maamuzi pamoja na wananchi na wazazi wenyewe, ndio waweze kufahamu kwamba ni malipo ya nini. Na iendapo kwamba amekwama katika karo ya shule ya msingi, basi namshauri tu aende kwa yule ward administrator wa Ramisi Ward, Madam Shumi, shule ya upili, aweze kumuona Madam Shumi pale Msambweni, aweze kumwelezea, kwa sababu kesi kama hizo ambazo pengine mzazi amekwama kwa shule ya upili, pia wale ward administrators wana mamlaka ya kuwahakikishia shule kwamba karo tutalipa kama serikali ya ugatuzi.
Naam.
Tumewapatia uwezo huo na wazazi wengi wanasaidika. Kwa hivyo kama ni ya upili, basi amuone ward administrator Madam Shumi. Pia kuna village administrator pale Kibwana Kilalo, kuna village administrator mwingine pale Hamadi Kisira. Kwa hivyo yoyote yule ambaye atampata anaweza kujieleza na akapata usaidizi.
Okay.
Okay. Kutoka Katateni Kwale, nasikiliza show. Hongera sana kwa mstahiki Gavana Salim Mvurya, kazi kuntu ni Nyawa Dalu huyu kutoka Katateni. Barisa na PPO na wasikiliza vizuri, nauliza mbona meza yaonekana. Okay, asante sana. Kuna wewe sema Msenangu, swala la kupanua mji wa Kinango mbona umelifumbia macho? Hali tunahitaji, anasema ili hali tunahitaji. Je, uongozi wako tunajivunia nini? Na barabara za Kinango ni marufuku ama ni parufuku? We.
Wapi gani?
Ni marufuku.
Maandika hivyo ni mapurufu.
Magurufu.
Mapurufuku. Sijui watu wanaandikaje, lakini ameulizia kuhusiana na mji wa, anasema mji wa Kinango umeufumbia macho, haujapanuliwa. Alafu pia nafikiri ni swala la barabara katika eneo hilo la Kinango, ni kana kwamba anadai ziko vibaya. Kwa nini Fatuma usituachie tukachagua wenyewe, ama ni mradi wako? Ni Mwachirema huyu. Haya. Ona
Amechanganya
amechanganya maswali mawili hapa kuhusiana na Kinango na vile vile barabara Mbovu kule, na vile vile kuhusiana na swala la Mheshimiwa Naibu Gavana Fatuma Shani anauliza kwa nini usituache tukachagua mwenyewe, tukachagua wenyewe, mbona utupatie mtu ama ni projekti yako mheshimiwa?
upanuzi wa mji wa Kinango na barabara.
Asante sana, nimeshukuru sana kwa ndugu ambaye amezungumzia kuhusu mji wa Kinango. Nataka kwanza kueleza kwamba kwa wakati huu tuna miji miwili ambayo tumeipandisha kwa manispaa. Tumepandisha mji wa Diani na Kwale, na hivi sasa pia tayari tumemaliza utaratibu wote unaohitajika kuupandisha daraja mji wa Kinango kuwa manispaa pamoja na mji wa Lungalunga. Hiyo chata zake zote tumeshazikamilisha na bunge watakapopitisha tutatangaza mji wa Kinango kuwa manispaa na tutatangaza mji wa Lungalunga kuwa manispaa.